Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi alladhi arsala rasulahu bilhuda wa dinil haqq. Thumma salatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad wa alihi wa ashabihi wasallam. Amma ba'd, mutabi'una al-a'izza, ikhwani, ndugu zangu. Ama baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kuzihitaji rehma na amani zake subhanahu wa subhana zimfike mbora wa umma huu ambaye si mwingine bali ni Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ikhwani, leo katika kipindi changu anwani yake inaitwa ma huwa mardhu sukar, maradhi ya sukari ni yepi? Maradhi ya sukari ni yepi? Yaani tunaposema kwamba fulani anaugua maradhi ya sukari tunakuwa tunamaanisha nini? Basi inshallah biidhnillahi tabaraka wa taala, hapa leo tutaweza kuyaongelea maradhi haya na kujua nini suluhisho kwa idhini yake subhanahu wa taala. Tunaanza kwa kusema mardhu sukar, maradhi ya sukari. Yuadu mardhu sukari ahada ittirabati al-idhiya alistiqlabiyati almuzmina. Sema maradhi ya sukari ni moja ya maradhi ambayo yanayotesa sana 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 katika mwili wa mwanadamu, na ni maradhi ambayo yenye kubadilika badilika mara kwa mara, mara yamepanda, mara yameshuka, lakini pia ni maradhi ambayo yanahesabika kwamba nayo ni miongoni mwa maradhi yenye kudumu kwa muda mrefu katika mwili wa mwanadamu. Wayatamathalu bihuduthi irtifai fi mustawiyati sukari glukozi fi dami mimma bima yatajawaz almuddi at-tabi'i laha. Anasema kitendo ambacho hii sukari yahaduthu irtifai fi mustawiyati sukari glukozi, inatokea baada ya kuzidi ule uzani wa sukari ya glucose fi dami, katika damu ya mwanadamu, bima yatajawazu almuddi tabi'i laha, kwa kitendo ambacho itakapokuja kuvuka katika ule mudi, yani kile kipimo cha sukari inayotakiwa katika mwili wa mwanadamu. Kile kipimo cha sukari kitakapopungua au kitakapozidi zaidi, pia bado hayo ni matatizo katika mwili wa mwanadamu. Wastanada ila ihsaiyat mundhamati alalamiya, anasema hata hivyo pametolewa maelekezo maalum ya wataalamu wa chukuaji wa vipimo vya kitiba katika ulimwengu amu 2018, mwaka 2018, wanasema fa inna nasabata alalamiya liisabati bimardhi sukari baina albalighina alladhina yatajawazuna a'marahum 18 ammi. Anasema imefikia hatua ya walimwengu wote au dunia nzima kwa maradhi ya sukari kwa watu ambao waliofikia baleghe, watu ambao waliovuka miaka 18 kuanzia mwaka 2014 mpaka 2018 imetambulika. Anasema wayusharu ila anna almu'dilu intishari, imeelezwa kwamba ustawi yani uzani au uende yani ukuaji mkubwa sana wa maradhi haya ya sukari, irtifai bisuratin akbar fi lbuldani, yameongezeka kwa kiwango kikubwa sana katika miji ya aina mbalimbali ulimwenguni. Wawafaqa lidirasati nasharatha majalatun ilmu lghudati samai walidha sukar, hayo yameelezwa na magazeti ya kimagharibi ya wanawazuoni yanaelezea ghudatu samai, lakini pia idhi sukar yakielezea katika hali ya namna hiyo. Wanasema kuanzia amu 2016, mwaka 2016, fa ina isabata dhukuri bimaradhi sukar, anasema watu wanamume ambao waliopatwa na maradhi ya sukari takunu a'la fi inathi, wamekuwa ni wengi sana kuliko wanawake. Idh yablughu mu'dilahum hawali 14.6 aslumia lirijali ila 9.1 liinathi. Anasema imefikia ulimwenguni kote Kufikia asilimia 14.6 ya wanamume wote duniani wanaugua maradhi ya sukari, na ukilinganisha na 9.1 ya wanawake wote duniani wanaugua maradhi ya sukari. Kwa hiyo watafiti wa tiba mbalimbali za kimaradhi wanaeleza namna gani maradhi haya jinsi yanavyoenea ulimwenguni, hasa hasa kuanzia mwaka 2014 mpaka 2018. Hapa wamegundua mambo makubwa sana ulimwenguni wa uenezaji wa usambaaji wa maradhi ya sukari kwa wanadamu. Lakini mimi nikwambie kwa kupitia elimu ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, elimu ya mimea, kwa idhini yake Subhanahu wa Ta'ala, nakwambia na narudia tena kwa kinywa kipana ya kwamba maradhi ya sukari yanatibika kabisa kabisa, wala hutokuja kukaa ukaamini ya kwamba ulikuwa na maradhi ya sukari katika maisha yako. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametueleza kwamba likulli dai dawa, kwamba kila ugonjwa unayo dawa yake. Fa idha usiba daa dawa bari biidhnillahi tabaraka wa taala, kwamba ugonjwa unapopatiwa dawa yake kikamilifu, basi ugonjwa huo unapona kwa idhini yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na mimi nakwambia siku hii ya leo na kufungua masikio yako uelewe, ndugu yangu, kaka yangu, baba yangu, Muislamu mwenzangu, na wewe ndugu yangu Mkristu, na wewe ndugu yangu ambaye hata dini huna, kwamba madamu wewe ni mwanadamu na unahitaji upate ponyo ya maradhi ya aina mbalimbali, nakwambia leo hii kwamba sukari inatibika kabisa kabisa katika mwili wako kwa uwezo wake Subhanahu wa Ta'ala. Nimekujia na dawa hii ya watafiti wanawazuoni, inaitwa Marandula Mkuta. Naambie Sheikh Hamis Suleimani, nataka Marandula Mkuta, na kuwa najua nini unachokusudia, kwamba unataka tiba ya maradhi ya sukari. Sukari inakwisha kabisa, wallahi tallahi billahi, kwa idhini yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu nimeshakwisha kuwatibia watu wengi sana na wamepona kabisa. Yani wanasema shekhe, hii dawa ni hatari sana, yani haichukui round sukari, na sukari yote itakuwa imekwisha. Wanamume wana asilimia 14.6 ya kuweza kupatwa na maradhi ya sukari duniani kote, na wanawake wana asilimia 9.1 ya kupatwa na maradhi ya sukari duniani kote. Kwa hiyo utakuta kwamba wanamume ndio wahanga wakubwa sana wa kushambuliwa na maradhi ya sukari. Na mimi nimeshakwisha kuambia kwamba maradhi ya sukari yanatibika. Wallahi yanatibika, muamini Mungu. Maradhi ya sukari yanatibika kabisa kabisa. Na ni dawa hii mujarabu kabisa, inaitwa Marandula Mkuta. Hii ni kiboko kabisa kabisa. Ndani ya miezi mitatu wewe umesahau kabisa kwamba ulikuwa ukiugua sukari, wala hutoweza kuja kuamini katika maisha yako. Lakini tunasema asbabu wa anwa'i maradhi sukari, sababu za kupatwa na sukari na aina za sukari zinazowapata wanadamu ni zipi? Inshallah tuje tuzione. Tunasema kumbuka, hapa ni sehemu ya kwanza ya kipindi changu hiki kinachoitwa maradhi ni yepi maradhi ya sukari, sehemu ya kwanza. Tunaendelea, tunasema hivi: sababu za kupatwa na maradhi ya sukari na aina ya maradhi ya sukari. Tunasema haula huduthu ani kaifiyati tatawuru min maradhi sukari, katika hali ya ambapo ya kutokelezea kwa maradhi ya sukari, yusharu ila anna jismi yuhattimu taami alladhi yatanawaluhu ash-shakhsi ila al-anasir al-ghidhaiya allati yahtajuha al-jismi, kwamba maradhi ya sukari yanaweza yakatokea katika hali ambayo ya kufyonzwa vyakula vinavyoliwa na mwanadamu katika mwili wa mwanadamu na kutengeneza anasir al-ghidhaiya, ikawa ni zile mfyonzo wa vyakula na kupelekwa moja kwa moja katika mwili wa mwanadamu na kutembea katika mwili mzima. Wallati min bainiha as-sukari glucose. Sasa katika vyakula hivyo anavyokula mwanadamu, ndani yamo panapatikana sukari ya glucose, bihaithu yatimu imtisasiha fima ba'da abru jihazi alhadhimiya wa itlaqiha ila majra dami, kwamba kitendo ambacho baada ya chakula kile kuwa kimeshaingia katika mwili wa mwanadamu na kuwa kimeshafyonzwa, na ndani ya vyakula hivyo kunapatikana sukari ya glucose, kitendo ambacho chakula hicho glucose hiyo itanyonywa moja kwa moja na kufyonzwa kupelekwa katika jihazi alhadhimi, katika system ya umeng'enyaji wa chakula, na baada ya hapo Glucose hiyo kupelekwa ila majra dami, kwenda katika mtembeo wa damu katika mwili wa mwanadamu. Glucose itakapokuwa imeshaingia sasa huko katika damu ya mwanadamu na kuwa na yenyewe inatembea sambamba na damu, tunasema nini? Wa alaihi fa inna mustawiyati glucose tartafi'u fi dami baada tanawuli wa shabati taami. Kwa hiyo kitendo hicho tunasema uzani wa sukari ya glucose au kiwango cha sukari ya glucose kitaongezeka katika damu baada ya mwanadamu huyu kuwa amekula vyakula ambavyo vinapelekea kwenda kuzalisha sukari ya glucose katika mwili wake. Sasa sukari hiyo itakapokuwa imezidi katika damu, tunasema mimma yahfuzu binkriyasi liintaji hormonu linsulin. Kitendo hicho sasa baada ya sukari ya glucose kuonekana imezidi katika damu, sasa hapo patatokea kitu kingine ambacho ni pancreas. Pancreas tunaita ni kongosho ambayo inapatikana katika mwili wa mwanadamu. Kongosho hii itaenda kufanya uzalishaji wa hormones, hormone inayoitwa insulin. Homoni hii ya insulin itakapozalishwa katika pancreas wa itilaqihi ila majra damu, nayo hii kongosho itaiachia hii homoni ya insulin kuipeleka sasa katika damu ili iende ikapambane na sukari iliyopo katika damu ya mwanadamu. Wabijadiri bidhikri, na hata hivyo bila kusahau kusema anna hormonu insulin, kwamba hii homoni ya insulin yumakkinu khalaya min istikhdami glucose, inaenda kutia nguvu chembe chembe khalaya, yani zile chembe chembe hai za damu za mwanadamu kwenda kupambana na sukari ya glucose inayopatikana katika damu au iliyoenda kusheheni katika damu ya mwanadamu. Wa alaihi fa inna adami tawaffuru hadhihi hormonu. Sasa anasema ikiwa kama pancreas au kongosho itaacha kuzalisha homoni ya insulin na kuipeleka katika damu, basi au tawafurihi bikimiyatin aqal, au ikawa inaipeleka hii homoni ya insulin katika damu lakini kwa kiwango kidogo, min hajati aljismi, tofauti na mahitajio ya mwili jinsi unavyotaka homoni hiyo ipatikane katika damu, basi yabqa glucose, itaendelea kubakia glucose fi dami, katika damu, bimustawiyati murtafia, kwa kiwango ambacho kilichokuwa juu kabisa. Katika hali ya namna hiyo tunasema mtu huyu ana sukari iliyo kali sana, ana sukari iliyozidi sana juu kabisa ya kiwango cha sukari. Wa min aljadiri bidhikri, na hata hivyo bila kusahau kuelezea wujudu thalathatin anwa'i raisiya limardhi sukari, kuelezea aina tatu za maradhi ya sukari. Yani bila kusahau ni vyema pia tuelezee aina tatu muhimu sana na nzito sana za sukari katika mwili wa mwanadamu. Ikhwan, ndugu zangu, tambua ya kwamba tumeeleza ya kwamba kumbe ulaji wetu wa vyakula tunavyokula ndiyo moja ya sababu pia inayopelekea mtu kupatwa na maradhi ya sukari. Sasa katika vyakula tunavyokula, vipo vyakula ambavyo vimesheheni sukari nyingi na hasa sukari ya glucose, kitendo ambacho baada ya kuwa umeshakula kile chakula vikapelekwa vyakula vile katika system ya umeng'enyaji. Baada ya mmeng'enyo wa chakula, mwili utafyonza na kutengeneza juice maalum kabisa inayohitajika katika mwili wa mwanadamu. Ndani ya juisi ile kunapatikana glucose ambayo iliyotokana na vyakula, baadhi ya vyakula ulivyokula, kisha inapelekwa kwenda kuchanganywa katika damu. Sasa itakapopelekwa kuchanganya katika damu kule kutakutwa pia kuna baadhi ya sukari ipo katika damu ya mwanadamu. Kwa hiyo kwa sababu imechanganyika na sukari nyingine, hapo patapatikana uongezefu wa sukari katika damu ya mwanadamu. Kitendo hicho sasa patakuja kupatikana kiungo chako kinachoitwa pancreas au kongosho. Nayo sasa baada ya kugundua kumbe kwenye damu kuna sukari nyingi imezidi, itatengeneza homoni ya insulin. Homoni hii ya insulin baada ya kuwa imeshatengenezwa itapelekwa moja kwa moja kwenye damu. Hii homoni ya insulin ikifika kwenye damu itaenda kuzipa nguvu zile chembe chembe hai kwako za kwenye damu ili ziweze kupambana na hii sukari iliyosheheni katika damu. Kitendo hicho itaenda kupunguza au kuondosha sukari ya damu. Na sasa kama pancreas yako au kongosho yako ikashindwa kuzalisha homoni ya insulin, maana yake itaenda kuifanya hii sukari ya glucose kwenda kukua na kuongezeka zaidi katika damu yako, na hivyo kumfanya mtu huyu akawa na sukari iliyopita kiwango katika hali za namna hiyo. Kwa hiyo moja ya matibabu ambayo naamini hutoweza kunisahau maishani mwako, wallahi tallahi billahi, kwa idhini yake Allah tabaraka wa taala, naafikia kuwapia katika hili, nasema hii dawa ni mujarabu sana kwa kutibia maradhi ya sukari. Inaitwa Marandula Mkuta. Naambie Sheikh Hamis Suleimani, nataka dawa inayoitwa Marandula Mkuta. Wallahi hutoamini maishani mwako kama sukari inatibika. Mwanachuoni huyu anasema tuelezee pia aina tatu za sukari zinazopatikana katika mwili wa mwanadamu. Sukari ya kwanza inayopatikana katika mwili wa mwanadamu ni hii, tunasema nau'ul awal. Aina ya kwanza ya sukari inaitwa, tunasema walladhi yakunu fihi pancreas ghairu qadir ala tasni'i al-insulin. Sukari ya kwanza ambayo ni hatari zaidi ni ile sukari ambayo pancreas, yani kongosho, imeshindwa kutengeneza homoni ya insulin kwenda kupambana na nini? Na sukari. Kwa hiyo pancreas haitengenezi hormones. Kwa hiyo mwilini mwako hakuna homoni ya insulin. Maana yake sukari imetamalaki na ina supply kwa namna inavyotaka yenyewe. Kwa hiyo hii ni sukari ambayo ilikuwa ni hatari zaidi. Hii ni aina ya kwanza ya sukari. Ama aina ya pili ya sukari, nau'u thani, aina ya pili ya sukari tunasema mina sukari alladhi la yasna'u fihi pancreas al-insulin bikimiyatin kafiya au la tastajibu al-khalaya lilinsulin. Anasema pressure nini, sukari aina ya pili ni ile sukari ambayo inapambana na hii homoni ya insulin. Yani insulin ambayo inapatikana kwa kiwango kidogo sana katika mwili wako. Ni kwa sababu pancreas au kongosho haitengenezi homoni ya insulin kwa kiwango kinachotakiwa katika mwili wako. Kwa hiyo pancreas inaachia insulin kwa kiwango kidogo sana. Hicho kiwango kidogo kinapelekwa kwenye damu. Bado kiwango hicho kidogo cha homoni ya insulin hakitoshelezi kupambana kuzipa nguvu chembe chembe hai za damu. Kwa hivyo inafanya hii sukari ya glucose kuendelea kutamalaki katika damu yako. Kwa hii tunasema ni aina ya pili ya sukari katika mwili wa mwanadamu. Ama sukari aina ya tatu katika mwili wa mwanadamu tunasema ni nau'u thani au type 3. Tunasema wasayaqimu ala, tunasema type 3 fa huwa sukari alhamli, ni sukari ya mjamzito, ya mama mjamzito. Ni sukari aina ya tatu, inapatikana aina ya tatu ya sukari. Mara nyingi hii sasa inapatikana kwa wanawake wanapokuwa wajawazito. Katika hali ya namna hiyo, sukari hizi zote tatu biidhnillahi tabaraka wa taala tunazitibia bila tatizo lolote kwa kutumia Marandula Mkuta. Naambie Sheikh Hamis Suleimani, wallahi baba yangu anasumbuliwa na maradhi ya sukari. Naambie Sheikh Hamis Suleimani, na mimi nasumbuliwa na maradhi ya sukari. Naambie Sheikh Hamis Suleimani, mama yangu yutaabani ana maradhi ya sukari. Naambie ndugu yangu kwamba hivi sasa umekatwa kiungo kimoja na inaelekea kwenda kukatwa kiungo kingine kwa ajili ya sukari. Sasa na mimi nikwambie enough, inatosha. Kuanzia hapo utakapoweza kuipata Marandula Mkuta, wallahi tallahi billahi, kwa idhini yake Allah tabaraka wa taala, kwa namna ambavyo Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala alivyoweka tiba yake katika kitabu kitukufu cha Qur'ani, wallahi hutojutia kwa kuipata Marandula Mkuta. Allah anasema falyanzuril insani ila taamihi, afanye tafiti mwanadamu chakula chake anachokila, lengo ndani yake panapatikana tiba ya kuweza kutibia maradhi yetu. Lakini pia Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam akasema, jitibieni enyi waja wa Allah tabaraka wa taala. Na mimi nakuja kukufikishia tiba miongoni mwa tiba ambazo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kapata kuzitumia kwa kutibia maradhi ya aina mbalimbali katika afya na miili ya wanadamu. Narudia tena, sukari ndugu zanguni inatibika. Acha mazoea, acha fikra za watu kusema kwamba sukari haitibiki. Naamini kabisa kwamba sukari inatibika, na wengi nimekwisha kuwatibia kwa sukari kwa dawa hii Marandula Mkuta na wamepona. Je, wewe unasubiri nini?
Basi jitahidi uweze kupata dawa hii inaitwa Marandula Mkuta kwa uwezo wake Allah tabaraka wa taala, kwa mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Naamini sote tunaenda kupona kwa kutumia Marandula Mkuta. Ikhwan, ndugu zangu, hii ilikuwa ni sehemu ya kwanza ya maradhi ya sukari. Tutakuja kuonana sehemu ya pili ya maradhi ya sukari. Hapa ni kuage kwa kusema assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.